Kura zangu hazikujaa. Sasa tumekuja kongamano hili, yes, siasa zimepoa. Sasa tumekuja hapa tujifunze kwamba hatutangoja mpaka 2026. Tunaianza mapema. Kwa sababu raundi hii tumeamua wamama mpaka tujitume. Wamama mpaka tuamuke. Na tunaomba kabisa 2027 hizi viti mingi MCAs, MPs, magavana, maseneta, sisi wamama ndio tunazichukua, ndio tunaanza kuweka mikakati. Tunashukuru Action Aid wametufunza kabisa, na nataka niwahakikishie kwamba things will never be the same again. Sawa, tuko na magavana wa saba saizi, tunataka tuambie magavana wao wafanye kazi, ndio next sasa wananchi waweze kuchagua wengi zaidi.
Hapa katika hino kongamano tunafundishwa ama tumekuja kujua kwa jinsi ya kuwa kina mama sisi tunaweza, hata kama wale ambao kura hazikutosha wakati huno, tuko katika nafasi ya kuwa uongozini. Tusiende tukarudi na tukakaa tukasema hatujiwezi. Kina mama tunaweza, hata kama nafasi hazikufikia wakati na huu, itakapofika mwaka wa 2027 bado tunaweza kuwa na nafasi, na tumeambiwa tuanze sasa kung'ang'ania zile nafasi.
Believe that women face a lot of inequalities based on even the statistics that we see. If it is GBV, it's the women. If it's issues leadership, it's women who are sidelined while the decisions are being made in the big tables. If it's issues climate, the face of poverty, when you see who's put there, it's women and children that are primarily the picture that is given of poverty. If you look at issues, even cultural, the people that are put at the back are the women. And so for us, this function is very important because we are seeing how can we make sure, and even looking at the fact that the two-thirds hasn't been realized yet, even in this current government, how do we ensure that we get the two-thirds gender rule actualized 12 years later? And if women are not in these decision-making tables, then we will still continue to face the same issues.